Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani, rehma na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu. Kwa majina naitwa Mwalimu Lwegoshora M. Ayoub, ni mtaalamu wa masuala ya elimu. Leo nitaongelea hoja muhimu zinazohusu walimu wa Tanzania kwa misingi ya kifalsafa, tafiti na athari zake kitaifa. Moja, mshahara wa mwalimu na gharama za maisha. Mshahara wa mwalimu wa Tanzania hauendani na gharama halisi za maisha, hali inayomnyima mwalimu utulivu wa kiakili na kimwili unaohitajika ili kufundisha kwa ubora. Mwanafalsafa mmoja anaitwa Aristotle aliwahi kusema, maisha bora hayawezekani pale mahitaji ya msingi yasipotimizwa. Hivyo mahitaji ya msingi ya mwalimu yasipotimizwa, mwalimu hawezi kutoa elimu bora. Kuna tafiti nyingi zimefanywa. Kwa mfano, wataalamu kama Benel mwaka 2007 walifanya utafiti Tanzania na kuonesha mshahara mdogo husababisha kushuka kwa hali ya kazi. Lakini Benki ya Dunia mwaka 2019 walifanya pia tafiti na kusema walimu hutumia zaidi ya 60% ya mshahara kwa ajili ya mahitaji ya msingi kama vile kula, kulala, kusafiri, kuvaa. Hivyo mwalimu habakizi fedha za maendeleo au mahitaji mengine isipokuwa yale mahitaji ya msingi tu ya kimaisha. Lakini athari zake ni nini? Athari za kutokuwa mshahara kutoendana na gharama za maisha, kunakuwa kuna maandalizi hafifu ya masomo. Mwalimu hana muda wa kuandaa kwa sababu tayari kiakili na kimwili ameshaathirika. Lakini pia ufahamu wa juu juu, mwalimu huyu anakuwa na ufahamu wa juu juu wa kile anachokifundisha, hivyo hawezi kufundisha kwa ubora. Lakini pia kunakuwa na kushuka kwa ufaulu wa kudumu. Watu wanajiuliza, watu wamefanya tafiti nyingi, wanajiuliza kwa nini ufaulu unashuka. Sasa kama mshahara uendani na gharama za maisha, mwalimu lazima atafute namna ya kuweza kumudu maisha yake ya kila siku. Lakini athari kwa taifa ni nini? Tunakuwa na nguvu kazi zisizo na ujuzi. Tunaona kila siku tuna wasomi wenye degree, wengine wana PhD, wengine wana masters, wengine wana diploma, lakini hawana ujuzi kwa sababu walimu wanaowafundisha hawana utulivu wa kimwili na kiakili. Lakini kunakuwa kuna uzalishaji mdogo kwa sababu hawa wamefundishwa na mwalimu ambaye ana ujuzi wa juu juu, sasa watazalisha namna gani? Lakini pia kunakuwa kuna gharama kubwa za kurekebisha elimu baadaye. Mwanafunzi anapofundishwa na mwalimu ambaye hana utulivu wa kiakili na kimwili, hampi kile anachostahili kupata. Sasa kama hampi anachostahili kupata, na mwanafunzi naye hapati kile anachostahili kupata. Huko baadaye ndio tunakuwa tuna wasomi ambao tunahitaji kuwarekebisha ili waweze kutuzalishia kadri ambavyo tunatarajia. Hivyo hii ni hoja muhimu ya kwanza ambayo inawahusu walimu wa Tanzania. Asante.